Mpo watu wangu, habari za masiku, mnaendeleaje? Mpo kama kawaida nilivyowaambia, hii season ni ya kujifunza namna ya kufanya biashara ikapanuka. Kama ninavyowaambiaga, uwe Kenya, uwe wapi, uwe nchi za wazungu, uwe nchi za Waarabu, hakuna biashara yenye utakayofanya bila kuweka mkorogo, bila kuweka mti, bila kuroga. Usiporoga wengine wataroga. Sasa leo tumekuja na hela yetu hii. Unataka ufungie wateja wako hapo wasitoke. Mtu anakuambia mimi nina duka, mimi nina duka, mimi nataka nitajirike, mimi nataka nipate pesa. Una boutique, kitchenware, hardware, kilabu. Nikisema kilabu mnaelewa. Hii dawa yetu hapa umeweka na pesa yako yenye umetoa jasho yako, usitoe kwa jirani. Umeuza, wateja wameileta, iko hapo kwenye safe ya pesa. Basi pesa yetu unakuja kwa Wema na kupatia dawa. Kama hauna hiyo dawa, kama hauna, nadhani unanipata, utanipatia uchafu wa tembo. Hii dawa yenye nimeweka humu nikatumia ni uchafu wa tembo, mavi ya tembo, mavi ya tembo. Tembo nyote mnaijua. Haya ni mavi ya tembo, haya ni mavi ya tembo. Naweka hivi kwenye girasi. Unachukua hii girasi yenye umeweka hela ya wateja wako, useme naroga wateja wangu, siwaroge kwa ubaya, na mimi nawatakia mafanikio, ila msinipite kwenda kwa maduka mengine, msinunue bidhaa pengine. Na tena naroga pesa yangu ikae mikononi mwangu, nifanye vitu vya maana, nijijenge, eh? Na mimi pesa ya wateja yani, na mimi nipate baraka kwa wateja wangu, ninunue magari, nijenge manyumba. Kuna wale ambao nakwambia mimi nafanya biashara, lakini pesa akishika hivi, akikuwa nayo inapita hivi mkononi, akiipata pesa ndiye inayomruka, hapati chochote. Akiipata anapitia baa, ananunua manguo, anafanya nini, vitu vya starehe starehe. Majuto ni mjukuu. Sasa hivi umeshaanza kujiuliza, jamani, mimi nilikuwa napata pesa kitambo, sijui kwa nini siku hizi vipi. Ukimaliza humu penye tumeweka dawa yetu, yale mavi ya tembo hayo, unachukua glasi yako unaiweka hivi, make sure moto unapitia, yani kale ka kuwe moto ndani. Basi wechukua weka kando, unaweza ukaweka pembeni ya kabati. Sawa, unajua mtu ukiwa unaroga ni mambo ya siri, yani ukiwa unajitafutia maisha ni mambo ya siri, wewe iache tu. Ala, ala, nakwambia hivi mpaka watu waseme kweli, huyu kiduka chake kakiendea Illuminati. Aya, bye bye, muwe na wakati mwema.